Tivu.
Naam bosi.
Hebu njoo mara moja.
Odi.
Pita.
Niingia hadi huko.
Wewe ingia.
Ambie.
Hivi umemaliza majukumu yako yote?
Eh, nimemaliza.
Una uhakika umemaliza kazi zako zote humu ndani?
Ndiyo, kazi mimi nishamaliza. Kama ni kupika ndo namalizia huko. Kupiga deki nishapiga, mtoto nishampeleka school. Hamna kingine kilichobaki.
Oh. Mbona tandika kitanda hiki?
Kitanda? Sasa mimi toka lini mimi nikaja kutandika kitanda humu ndani?
Kwa hiyo unachagua kazi, si ndio? Jukumu langu mimi ni kulala tu, lakini kutandika ni jukumu lako pia kwa sababu nakulipa. Si unaelewa? Kwa hiyo naomba unitandikie hiki kitanda mimi nipumzike.
Sasa mimi natandikaje? Hiyo mimi sijui yani.
Huko kwako unapolala utandikaje wewe?
Mbona sasa kama vile kitanda iko safi tu.
Nyoosha hiyo shuka, tandika vizuri, kunguta michanga.
Kazi zingine za wanawake tunapewa sisi.
Taratibu basi.
Sawa. Niambiwa soma. Kwa mfanyakazi. Haya. Tayari.
Oh.
Tayari.
Sasa sikia. Pale kwenye tenga kuna nguo zangu za ndani chafu. Kazichukue kanifulie.
Nguo zako za?
Unasikia? Kuna nguo zangu za ndani pale chafu, kachukua ukanifulie huko.
Sasa bosi, sasa hiyo sio kazi, yani mateso sasa. Sasa mimi toka lini mimi nikakufulia nguo zako za ndani? Eh? Yaani ukiachana sio kukufulia tu. Yaani mimi hata angekuwa mke wangu siwezi kumfulia nguo zake za ndani. Mimi wa kiume nafuaje nguo za ndani za mwanamke?
Ha? Wewe humu ndani unachagua kazi, alafu pia unajipangia kazi unaweza kufanya. Si ndio?
Hamna, sio hivyo bosi.
Sasa sikia. Wewe humu ndani huwezi kujipangia kazi. Kachukua zile nguo zangu za ndani kanifulie.
Unajua bosi, mimi kuna vitu ambavyo yani nashindwa hata kuelewa. Yaani toka mimi bosi wangu aondoke. Yaani ndani ya hizi siku mbili tatu hizi mimi sikuelewi. Kwanza humu ndani mimi nilikuwa siingii. Huyo mwenyewe alioniajiri alionitoa kijijini kunileta hapa, hajawahi kuniambia nimfulie boxer wala hajawahi kuniambia sijui nimtandikie kitanda. Sasa mimi nakushangaa bosi, unajua. Mimi mpaka eti nikufulie nguo zako za ndani.
Yaani usichokijua, mimi na wewe bosi wako unaomzungumzia, tumetofautiana jinsia tu. Yeye ni wa kiume, mimi ni wa kike. Kwamba yeye ni bosi wako wa kiume, mimi ni bosi wako wa kike. Naomba uchukue nguo zangu uende ukafue kwa sababu ninakulipa.
Basi bana, imeisha.
Nitakuleta utozi hapa. Hapo sikia. Kama hujafua kwanza. Maana nahisi kama na kauchovu hivi afu miguu yangu hata sielewi. Naomba unifanyie massage kidogo.
Niache au?
Huku ukienda zako kwa kumalizia uweze kufua hizo nguo, mimi najipumzisha zangu pale.
Yaani nikufanyie massage hapo?
Eh, nifanyie massage.
Sasa bosi mimi mbona nashindwa kukuelewa. Nikufanyie massage. Toka lini mimi nikakufanyia massage? Sasa bosi unavuka mipaka yako sasa. Mimi nikufanyie massage kweli? Mimi kwanza hiyo kazi ya massage mimi sijawahi kufanya mimi mambo ya massage.
Wewe sikia nikwambie. Naomba mimi unifanyie massage hapa sasa hivi. Kama hujui nitakuelekeza.
Ah ah. Mimi siwezi kukufanyia massage. Alafu kumbuka bosi wewe wa kike. Hivyo unadhani hapa yaani kwa mfano sasa ndo bosi sijui anatokea hapa. Niko kwenye chumba chako, sijui nimeshika miguu yako, sijui nakufanyia massage. Wewe unafikiri hapo itatokea nini? Au unahisi bosi atahisi nini? Mimi siwezi bana bosi, utanisamehe.
Wewe acha maneno mengi. Unanifanyia mimi massage au unifanyie?
Hapana bosi, utanisamehe. Mimi siwezi kufanyia massage. Kwanza sijui, lakini mimi sikatai kwa ubaya, yani sijui tu.
Oh, hujui. Sasa nisikize nikwambie. Mimi na uwezo wa kumpigia simu huyo bosi wako huyo.
Ambaye ndio mume wangu. Nikamwambia kuwa kwamba umeingia chumbani kwangu bila mimi idhini yangu na unataka kunibaka. Alafu uone atakachokufanya kitu gani. Kama kukufukuza kazi au uende ukafie jela. Si unamjua yule ni askari. Sasa wewe utachagua wewe kunifanyia massage au ya kukuti.
Basi bana, sasa yote haya yametoka wapi? Ah, mambo si nilikuwa naongea tu yanaisha tu. Sasa mpaka sijui nifukuzwe kazi.
Ah, shika.
Lakini mimi sijui.
Nitakuelekeza, kuna mtu alozaliwa anajua.
Nani? Toa basi mguu. Usikute bosi unajua. Sasa unachogopa nini?